Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi tunataka tuzungumzie kwa sababu kuna video hapa ambayo inaonyesha wale watoto wa Zari nini wanakula burudani. So tukaona tuje tugusie mawili matatu kuhusiana na hiki kitu pia ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi watu wapo kwenye bifu, au sio? Ya, watu wako kwenye bifu kati ya Zari, Hamisa, Tanasha.
Ni mashabiki hao lakini.
Unaona? Ya, mashabiki yani wenyewe ni bifu la mashabiki. Ila hata wenyewe anachochea.
Wenyewe pia unajua kuna
Yani wenyewe anaweka tu vionjo fulani pop.
tutakuwafanya tutakuitoa sehemu moja. Unajua hata Hamisa alipoonekana Tanasha alipo kwanza aliposema kwamba hivi stylish yule aliyehusika ni Hamisa, watu wakashtuka. Watu kwa wanasubiri kwamba Hamisa kweli ata reply kama kweli ndio yeye kamvalisha, kwa sababu kama siku zile Diamond aliposema kwamba nimevalishwa na Hamisa Mobetto, Hamisa aliweza kumshukuru akasema asante kwa kuna una support. Kweli muda sio mrefu Hamisa akaposti wimbo akasema ni nini, na yeye akaonekana kweli amehusika. Tukaanza kuona ma comment sasa, ma nini nini, subiri nitakufanyeje, nitakufanyeje. Kwa na wao walijua sasa moja kwa moja tukifanya hiki, yani leo tukifanya kitu hiki mtandaoni patachafuka, itakuwa ni sisi.
Walijua.
Walijua kabisa kwamba tukifanya tu hivi kwanza watu watashangaa sana, ni bonge la surprise.
Zari na akaibuka.
Zari akasema sasa mimi naizimaje huu wimbo au nauzimaje? Huu wimbo nauzimaje huu? Unajua Zari yani nifanyeje ili kwanza kidogo wasiuongelee wimbo waongelee hata mimi.
Kwamba huu wimbo unafanyaje? Kukuta hiyo plate number ya baba lao alikuwa nao ndani.
Kwa imetulia tu siku nyingi. Au gari ilikuwepo siku nyingi, ilikuwa imeshachukuliwa na plate number ya baba lao. Ikabidi sajana. Vipi le si la blaza yake, blaza vipi le gari lipo? Lipo, ngoja nije. Akapiga pale plate number baba lao. Alafu anasikiza wimbo wa baba lao. Akijua kama kuna yani ni kuzimishana tu yani huyu akiwasha sigara, huyu akiwasha sigara, mnazima, anazima, yani ni mwendo wa kuzimishana. Kwa hiyo unajua toka jana, toka Zari alipoonekana kikweli ile attention ya kumwongelea Hamisa na nili ikata. Ndio maana tushawahi kusema kwamba Tanzania hapa ni burudani sana, kwa sababu ikitokea tu kiki moja hivi ya mtu anataka kumuongelea inakuja inazimishwa. Unajua Harmonize alikuwa anamuongelea, ilianza kwanza Jaguar anamuongelea Hamisa Jaguar, Hamisa Jaguar, ikaja akazimishwa na Harmonize.
Akapita pale katikati.
Akapita katikati pale. Harmonize imetembea imetembea.
Lakini unajua pia hata Diamond amesababisha kuzima kiki ya Hamisa na Tanasha.
Na, yes, ndio walipokuja sasa Diamond kujazilizia upepo ule. Ndio ikakata kabisa, yani ikasema sasa huyu tena sasa hivi tena amuongelee.
Alafu unajua walivyokuwa wanaongelea vile ndio wimbo pia ulikuwa unapushiwa.
Ni sana sana walipokuwa wanaongea Hamisa sasa amemsupport, watu waenda kuangalia wimbo ni huo wimbo ni waje, kamvalisha sehemu gani, kafanyeje, kwamba unajua kuna wengine wanaandika kwamba Hamisa amehusika kwenye video ya Tanasha. Watu wanaenda kuangalia ni waje. Kwa hiyo wimbo ulikuwa unatembea kwa spidi sana kwa sababu ya watu. Umeona?
Kweli.
Sasa Mondi alipokuja sasa ku comment huku kwa upande wa pili, vita ipo kwa nguvu kwenye upande mwingine. Sasa huku tena kidogo pakawa pamekata, yani maana yake hamna kuongelewa tena.
Labda Mondi angetaka ule wimbo au push, yeye angekuja na kusema kwamba da, Hamisa kweli kakupendezesha.
Hapo ingekuwa hatari sana.
Kazi nzuri ya Hamisa Mobetto.
Hapo ingetembea.
Wimbo sasa hivi ungekuwa na milioni.
Sasa hivi upande wa pili sasa tena kule ingekuwa kuna vita nyingine. Yaani ule upande wa kina Zari.
Zari.
Kusingekuwa na la, kungekuwa pamepoa sana. Kwa sababu angekuwa ameenda kuwa ndege wawili kwenye jiwe moja. Diamond angeenda comment huku kwamba aisee kweli Hamisa amefanya la maana.
Alafu akarudi tena kwa Zari tena akasema mama lao.
Yaani maanake pale angesema amempendezesha sasa, aisee kweli umempendezesha kwenye hii ngoma, maanake angekuwa amemsifia Tanasha, kamsifia na Hamisa. Huu upande huu usingekwaje?
Angerudi tena huko tena na penyewe
Lakini aka comment, watu wangemwambia Diamond bwana tanga tanga. Diamond yuko huko, Diamond atumjui ni nani, ipo kwa nani? Kasifia wimbo, kamsifia Hamisa, karudi kwa huko. Kwa
Yaani yeye Diamond ili kuleta usawa angecomment pote.
Yeah.
Au unaonaje?
Kabisa angeonekana amefanya kitu cha maana na tena angemsifia na kusema hivi Diamond hapo ndio umeanza kufanya kitu cha maana, kwa sababu asifu inaonekana hauna bifu na wazazi wenzio.
Na mtu yoyote. Lakini kucomment sehemu moja na kukausha.
Lakini ule upande ule mwingine, upande wa Madoni, yani ameonekana ule upande mwingine ndo anaopendelea sana kuliko huku. Kwa sababu angesema da ongela sana mnasapotiana hata kwa pale kwa Hamisa, ongela sana Hamisa mnasapotiana ndio vizuri sasa msapotiane.
Kweli.
Bonge la comment la mwaka watu wanaenda kuprint wanaweka ukutani. Alafu huku na pia kuja comment mama da, hivyo hivyo hata angemsifia kwamba mama lao fresh tu, yani ingeonekana imebalance. Yani huku pote kapita hana ubaguzi.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu yule kamsifia, amesikiza, alikuwa anasikiza wimbo wake na ile ngoma yake ya Baba Lao, alafu tena na plate number imeandikwa Baba Lao.
Kweli. Kweli.
Na Baba Lao ni wimbo wa Diamond. Kwa hiyo ingeonekana hana ubaguzi wowote. Pote yupo yupo. Angekuwa fresh, amebalance, amebalance kombi.
Fresh yani.
Sasa
Au msema wa Karima Story kwamba ni vibaya sana wazazi kuungana.
Yeah, tuseme labda na yeye ndo ile hofu ya kuanza kujihofia. Hivi walikuwa wanaongea nini? Walikutana katika engo ipi? Yaani kama Diamond hajakutanisha, anaanza kuwaza walikutana wapi?
Walikutania wapi?
Walikutania wapi na ilikuwa kuwaje mpaka sasa hivi wapo wote.
Ilikuwa kuwaje?
Kwa lazima uwe na stress uanze kuwaza. Ndio maana akasema hawa kuna kitu ngoja mimi nilalie upande huu. Akaenda comment yeye wewe kiboko yao.
Wa pili. Alafu pia Zari sili kubwa linampa mawazo nini?
Zari si miaka mingi sana, miaka 40 kasoro miezi 3.
Kwa anampa mawazo.
Kwa ni mkubwa sana. Miezi miwili siji mwezi wa 9 kitu kama vile.
Mwezi wa 9.
Kwa kasoro mwezi mmoja tu yani afikishe miaka 40.
Kasoro mwezi mmoja.
Kwa ile umri umeenda sana.
Huyu naye miaka 31 sijui.
Huyu nani Diamond naye anakamilisha miaka 31 soon. Huyu naye
Kwa manake hapo akiegemea kule atapewa mawazo kwamba sasa kama ameungana fanya A B C D. Hivi atampa mawazo ya kujenga kweli au atabomoa?
sidhani kama anaweza kumchochea kwamba eti wafanyie kitu fulani kibaya, hamna.
Sema Zari ana akili sana.
Hawezi akamfanyia hivyo. Alafu unajua mawazo hata kushauriwa kwa Tanasha kanza kana mawazo zaidi, kanza kana mawazo chanya kuliko hata mtu labda hata Zari. Kanza hata Hamisa akawa na mawazo chanya kuliko hata Tanasha. Yaani inategemeana na mtu, unajua kichwa cha mtu.
Kichwa cha mtu.
Unajua kuna mwingine anaweza kata miaka mtoto mdogo na miaka hata 12 akakushauri kitu ambacho kile kitu ungeshauriwa na mtu mkubwa kabisa, au mtu mkubwa angeshindwa kukushauri. Akamwambia pita hii njia bana, hii ndio njia sahihi.
Kweli, kweli.
Unaona? Kuna watu yani issue ya ushauri bana inategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo.
Kweli.
Kuna watu wengine wazee wa bata. Kuna mtu anaweza kumchukulia kama mbona waga ovyo ovyo, lakini akija kutoa wazo, wazo likajenga nchi, likapea kwenye uchumi wakati. Umeona? Kwa Diamond bana fresh.
Sasa Zari bwana, tumeweza tu kukuletea hii video ambayo inaonyesha watoto wanakula burudani bwana.
Where are we going?
Somewhere to the beach. And we gonna have the fun later, Mom. To grandma, this is my puppy Golden. That's
What happened to him?
Okay, take this one.
How did he miss me?
Baba, come.
Watoto bana wale
Hawana mawazo, mama anamaliza kule kasheshe.
watoto wa madoni. Yaani ndio nasikia watoto wanaulizwa kwamba mnaenda wapi? Wanagavi watoto vile, mnaenda wapi? Somewhere to the beach, eh? Katoto kana Katifa hapo anakuambia tuenda sehemu fulani kwenye beach, eh? Kwa manake watoto fulani wanaishi maisha ya kidoni bana. Hayo ndo reply za Zari hizo kuonyesha kwamba watoto yani hao watoto fresh yani, afu kila mtu ana dogi yake. Uweze nunuliwa na baba. Ona hivyo vigari babake ndo alihusika labda.
Hey.
Ah, sasa watoto acha Diamond wapende.
Mama anapigwa Bentley, alafu mtoto anapigwa na mbwa.
Vigari vile vya mdoli na mbwa wake, kila mtu anatembea naye kwenye gari. Unaona Steve, unaona?
Kwamba where are you going?
Where are you going? Somewhere to the beach. Ah, Tifa huyo. Tifa ni star. Tifa ni star kuliko hata mamake na babake. Mtoto anajiamini sana.
Kwamba somewhere
Somewhere to the beach. Yaani Zari amekata moto kwanza na mtoto viko busy. Na wewe vipi gari yako imekuwaje? Kana anarekebisha rekebisha nini pale mambo, afu ana mwendo.
Mwendo.
Wanaishi kwa raha sana watoto hawa. Nauishi sana kwa unajua ndio tofauti wa Zari unapokuja kwenye issue ya pesa na maisha ya kifahari anaoishi. Yaani hao wengine sawa wana nini nini wana hustle, lakini kwenye issue ya pesa huyu mama anaonekana kabisa amesimama, ana pesa zake, yani anaonyesha vitu vya kifahari akiamua kuonyeshea. Japo kwa wengine wanasema kama mara akionekanaga na gari kali wanasema au kakodi si kafanyeje ni. Ndio maana jana alimjibu yule jamaa kwamba naye kakodi, si hizo plate number zipo da na magari ya kodi hapo, nenda kakodi kama unaona mimi nimekodi. Kwa sio unasema una kodi kumbe gari za kwake.
Kweli.
Maisha bana ni hatari sana.
Yaani kitu ambacho nakiona hiki cha kifahari siwezi kukinunua, hata huyu kakodi.
Huyu naye atakuwa hana, kumbe yule kanunua kwa sababu yule hana hawazi nyumba, hawazi nini. Hasa unajikuta afu biashara inaendelea. Unakuta ndani anakuwa na hela nyingi sana. Kwa anaweza kama za kutosha, anaweza kama kwa nini sikusanye huu mwezi ninunue kitu fulani.
Za kutosha.
Kwa zile gari ni za Zari. Watu wanaosema kwamba anakodi, sidhani kama anafanya kitu kama kile.
Kweli.
Hasa anakodi kwa ajili ya nini? Sasa amuonyeshe nani?
Wakati ana kila kitu.
Wakati na kila kitu. Kuna wengine wamesema kwamba hizo gari unaziendeshaga wapi? Mbona tukuonaga unaziendesha? Lakini mbona huwa anaonekana anaenda kazini na magari. Sema ndo anaonekana yupo kwa ndani, kwa nje hatupaoni.
Kweli. Kwa hawezi kwenda na gari moja kila siku, akaenda na magari kama 10
Hawezi kuwa kila siku akaenda na magari mengi, hawezi. Ndio maana Tanasha gari aliweza kuliacha Tanzania, akasema mimi gari zipo, nina magari ya kutosha.
ya kutosha. E bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.